Ni hao Tanzania, hao. Hiyo ni salamu ya ndugu zetu kutoka kule China wao ambavyo wanakuwa wanasalimiana. Nami nakukaribisha kutazama Mpenja TV kwa maana hapa sisi tunazungumza michezo tu. Nyuma ya kamera amehusika Mary White, mimi naitwa Biva Fresh Kirumba, ndio kodi ya ushindi ambayo niko nayo. Asante kwa Betika. Hii ni kampuni namba moja Tanzania kwa michezo ya kubashiri. Wametoa zaidi ya milioni 100 kwa ule mtoko wa kibingwa kwa zaidi ya watu 500. Unatakiwa kufanya watembelee kupitia ile kurasa yao rasmi www.betika.co.tz. Uwe kati ya moja ya washindi ambao mtazitazama game zote zile kubwa za Simba na Yanga Tanzania. Leo tuko mtaani kuelekea ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Agasti 16 mchezo utakaopigwa dhidi ya Pamba Jiji na Tanzania Prison kule CCM Kirumba Mwanza. Lakini pia Agasti 17, Agasti 18 pia michezo itakuwa imetaradadi hapo katikati. Mtaani nini wadau wa soka ambao wamepokea kuelekea ufunguzi wa ligi ya Tanzania NBC Premier League Tanzania Bara. Ungana na mimi tukazisakari za kimichezo Tanzania, lakini pia na mtaani namna ambavyo watu wengi wameipokea. Biva Phrase Kirumba ndio kodi ya ushindi. Twende mtaani. Mwananchi vipi?
Bwana safi.
Poa kabisa.
Mimi niko poa kabisa.
Naona mnaongea kwa kujimwamba fai.
Tunaongea kujimwamba fai kwa sababu tuna uhakika na tunachokifanya.
Timu yuko vizuri.
Timu iko vizuri sana. Timu imetimia, kila idara iko vizuri. Kwa kweli tunamshukuru Engineer Hersi, tunamshukuru pia viongozi wote wa Yanga, tunashukuru kamati ya usajili inatuletea wachezaji ambao kwa quality kabisa.
Agasti 17 mko na Vitalo Chamanzi. Mchezo huo unauzungumziaje mwananchi?
Ni mchezo mwepesi sana kwetu sisi.
Kwa nini mwananchi?
Yaani mwepesi sana sasa Vitalo sasa na Coast tu.
Sana Coast kweli?
Sasa na Coast tu hapo nani hapo mjini Mkwakwani hapo. Kwa hiyo tuna uhakika tunachokifanya.
Umemsikia semaji wa Vitalo anasema kwamba mkimfunga yeye yuko tayari kujiudhuru maana anaamini kikosi chake.
Kule kutatalika kama bisi vile. Unajua unapokaanga bisi lazima tatalike. Kwa hiyo na yeye pia ndio miongoni wa huyo bisi. Ataongea mengi lakini mwisho wa picha majibu yatapatikanika.
Wapinzani wenu Simba Sport Club Agosti 18 wako na Tabora KMC Complex wanaanza ligi kuu NBC Tanzania Bara. Unazungumziaje watani wenu? Wako moto, amejipanga, squad iko safi kabisa. We kama mwananchi, we kama mwanachama wa Club Young Africans unasemaje?
Bwana, mimi kwanza niwapongeze kidogo Simba. La pili niwashauri kidogo mashabiki wa Simba na viongozi wote wa Simba wawe na uvumilivu kidogo kwa sababu timu yao bado sana muunganiko. La kwanza, unajua hata ile mechi ya mtani, unajua Simba walilishwa sumu au walilishwa energy kwa ajili ya kupambana kwenye dabi. Halisia wa jambo tumeliona kwenye mechi na Coast. Yaani Simba akipata timu ambaye ya kudefense, yani kuifungua ile defense, Simba bado. Kwa hiyo ndo maana tukasema tuwavumilie, wavumilie msimu huu mpaka msimu unaokuja, inawezekana kwao kwa upande wao kawa timu mzuri. Ila kwa sasa hata huku kwenye shirikisho pia sidhani kama watafika mbali.
Unaona wapi?
Naonea kabisa Simba, yani kwa mtazamo wangu watapanic mechi afu isitoshe watashindwa kutunza energy. Kwa sababu ukiangalia Simba kipindi cha kwanza anajitoa sana. Kipindi cha pili angalia ambayo kocha plani A ikifeli, yani ile plani B kujua kwamba nimnyanyue mchezaji gani yeye akaongeze kitu au akazidishe performance ya uwanjani, Simba bado hawana mchezaji kama hao wa kutoka sabu.
Kwenye mko vizuri sana.
Sisi kila aliyoanza mzuri na anayetoka sabu pia ni mzuri. Kwa hiyo ndio maana tukasema sisi wananchi, yani timu ya Yanga iko vizuri zaidi.
Unafikiri Gamondi aingie na formation gani kwenye mchezo dhidi ya Vitalo?
Yaani mfumo wa Gamondi dhidi ya Vitali hataumiza sana kichwa kwa sababu sasa hivi unavyowaona wachezaji, kila mchezaji ana individual mazoezi binafsi yeye kila mchezaji, kwa sababu tunaangalia sasa hivi dunia imekuwa kama kiganja. Sawa? Tunamwangalia wakina Pacome jinsi wanavyofanya mazoezi binafsi, wakina Chama pia naye pia sasa hivi unamuona anacheza anafanya mazoezi binafsi. Vile vile pia ukimwangalia Chama performance yake akiwa uwanjani sasa hivi sio kama alivyokuwa Simba. Yaani sasa hivi Chama ana mikimbio mingi uwanjani. Yaani anashuka mpaka kwa defense, kwa fullback, anachukua mpira anapandisha mbele. Kwa hiyo ina maana kwamba Gamondi yeye atakavyoingia vovote vile ushindi utabaki kuwa pale pale.
Unaweza kunipangia kikosi ambacho tutaanza nacho ukipewa nafasi ya kupanga kikosi dhidi ya Vitalo?
Vikosi kuanzia nyuma Mpaka katikati kikosi kinajulikanika. Ina maana mpaka sasa hivi katika kikosi kichocheza na Simba au kichocheza na Azam, yani mabadiliko yatakuwa ndani ya sehemu mbili tu, kati ya Duke Abuya na Mudasiri. Hapo ndio kutakuwa na mabadiliko, lakini kuanzia nyuma mpaka kufikia hapo kikosi ni kile kile. Kikosi ni kile kile. Alafu pia kuna ndugu zetu tunasema kwamba wanasema kwamba ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela, sisi Wazalamu tunasema dikufikile jako.
Dikufikira jako.
Dikufikile jako.
Ina maana gani hiyo?
Ina maana kwamba huo ubaya uliokurudi hilo la kwako sio la kwetu sisi. Ndio maana dikufikile jako. Kwa hiyo kama dikufikile jako, wazidi tu kuvumilia na kikosi chao.
Kwa hiyo kwamba wana Simba dikufikile jako.
Jako. Yani Kizaramo wanasema dikufikile jako. Yani baya la kwako sio la kwangu mimi. Ndio maana ya hilo dikufikile jako. Yani ili baya ili la kwake yeye sio la kwangu mimi. Yani kwa maumivu ya kwake yeye sio ya kwangu mimi. Nitaendelea kumburuza msimu wote huu.
Ubaya ubwela.
Kama kawaida, ubaya ubwela.
Hamuogopi kabisa.
Hatuogopi.
Mnavimba na timu yenu.
Kama kawaida yani.
Ligi kuu inaanza Agasti 16, Pamba Jiji dhidi ya Tanzania Prison. Kama mdau wa soka, kama shabiki wa Simba, ambapo mnacheza Agasti 18 dhidi ya Tabora United KMC Complex. Unazungumziaje kuelekea msimu huu wa ligi?
Mimi niseme tu kwamba wajipange kwa sababu kikosi kimeenea. Yaani wajipange. Kwanza wanaweza kafa nyingi. Yaani tunafungua ligi na ubaya ubwela na mabao mengi yani. Ile kapu lile la magoli ile kama kawaida itazunguka uwanja mzima yani kama kawaida.
Kikosi chako nakiamini?
Mimi kikosi nakiamini.
Hivi unaweza kunipangia kikosi chako hata angalau dhidi ya game ya Tabora?
Kukipanga kikosi naweza nisikipange, ila naamini kwa kocha jinsi alivyoweka kikosi kama tulivyocheza na Yanga. Mimi naamini kama kikosi kitacheza kama tulivyocheza na Yanga, Tabora atakufa nyingi.
Mtaani tulimisi ligi kuu, lakini pia ligi kuu ndio hivyo, dirisha tayari imeshafunguliwa rasmi. Unalipokeaje kama mdau wa soka, kama shabiki wa Simba?
Kijumla tulikaa upweke kwa sababu mabandaumiza mengi yalidolola. Kwa hiyo naamini kama ligi inarudi basi mitaani kutachangamka.
Kuna maingizo ya club ambazo zimeingia ligi kuu msimu huu, lakini pia unaziona wapi kuelekea kucompete na majanti wa Tanzania hapa?
Changamoto zipo. Yaani naamini kabisa kwa mfano kama maingizo yaliyoingiza kama wakina
Pamba Jiji na Ken Gold.
wameingia wengi, lakini mimi naamini kwa kikosi changu mimi watateseka tu.
Tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale.
Sawa, mimi nataka nifahamu jambo la mwisho. Kuna kitu gani ambacho ulikimisi wakati ligi kidogo hapa tu imesimama?
Kwanza nilimisi ule ushabiki yani, ile maneno ya mtaani nini, kila mtu kujigamba. Kwa hiyo mimi naamini awamu hii watu wa Simba enjoy.
Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia kwenye timu yako sana katika maingizo mapya?
Mimi naweza kusema kwanza naweza nikaumia kwa ile sakata linaloendelea kwa Awesu Awesu.
Unahisi shida iko wapi?
Yaani bado sijaelewa kwa sababu Awesu Awesu kaja kutushawishi wana Simba, afu unashangaa tunasikia sintofahamu. Kwa hiyo tunaomba viongozi yani ikiwezekana Awesu Awesu wafanye kila njia arudi pale yani kwenye dimba.
Sasa Awesu Awesu limekuwa ni vurugu kwa wana Simba na mashabiki ambao mnaipenda klabu yenu, si ndivyo? Unafikiri kwamba wakati mwingine ili kuweza kufuta hizi tofauti za mambo kama hayo, nini kifanyike?
Viongozi wabadilike tu. Kama uwezekano wa kusajili kwa uhakika basi watusajilie kwa uhakika, wasilete majanja janja mengi kama hayo. Yaani tunaumia kijumla washabiki kwa sababu Awesu Awesu kashaingia kwenye formula, kashaelekana na kocha kamuelewa, afu mwisho wa siku ndio hivyo yani. Tunaanza kusikia majanga tena, inakuwa tunaumia sisi. Sababu Awesu Awesu anakimbia sana, yani anakimbiza, anachenga na nini, ana kila kitu, analisha, yani yuko fresh kabisa jamaa.
Shabiki wa timu gani?
Simba Sports.
Simba Sport Club. Nasema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Nyinyi hamuogopi.
Hatuogope nini sasa? Hatuogopaje wale? Mtu mzima unaogopaje? Watoto ndo wanaogopa.
Umesikia sakata la Awesu Awesu?
Nimelisikia. Sakata inavyoendelea, lakini ninavyoona mimi yani kama sielewi pale Simba kama viongozi inakuwaje. Sababu ukiangalia sakata la Awesu Awesu, msajili mchezaji ana mwaka mmoja, hilo pia sio jambo zuri. Sakata la Lame Kilawi mpaka leo hatujajua inakuwaje. Israeli Mwenda hatujajua, Aish Manula, yani bado hatujaelewa watu na hajatupa ufafanuzi kwamba hao watu mipango yao ikoje ndani ya klabu.
Sawa, ligi inaanza hapa Agasti 16 ambapo Pamba Jiji wanakutana na Tanzania Prison. Lakini pia timu yako Simba Agasti 18 dhidi ya Tabora, KMC Complex. Unazungumziaje kuelekea ligi kwanza?
Ligi naona ligi ya msimu huu itakuwa ligi bora zaidi. Na kwa timu yangu kiangalia performance ya wachezaji moja moja ni performance nzuri. Kilichobakia ni muunganiko tu. Alafu na uvumilivu. Maana timu ikiwa inajengwa, si tunajenga timu, hatuboreshi. Tunajenga timu. Kwa hiyo inabidi tuwe wavumilivu kwa mashabiki. Kwa hiyo lakini kikosi ni kizuri. Ili mradi tu tumpe muda na wasimbadilishe kocha. Maana vitu ambavyo vimetufelisha misimu iliyopita ni huku kubadilika badilika kwa makocha. Maana msimu huu dirisha dogo unamtoa kocha huyu unamuingiza mwingine, msimu mmoja na makocha wawili. Hiyo huwezi kutengeneza timu hapo, kwa sababu kila kocha anayekuja atakuja na kikosi chake anachokitaka yeye. Akija huyu atasema huyu mbaya, akija mwingine atasema huyu mbaya. Kwa hiyo inakuwa hapo huwezi kuwa na kikosi kizuri. Kwa hiyo tuivumilie timu, ijengwe vizuri, tuwe na subira tu, ila wachezaji ni wazuri kiujumla.
Watani wenu tayari wana kombe mkononi, Toyota Cup, lakini pia tayari wana taji ya ngao ya jamii na wamejipanga kwa ajili ya wanasema wanataka kuchukua makombe yote. Wewe unaipokeaje taarifa hiyo?
Taarifa hiyo sio nzuri, japo yale ni maneno tu. Yaani kwa jinsi wanavyojiona wao kwamba wanaona makombe yote wanachukua, lakini hayo ni maneno tu. Tuangalie mwisho wa ligi na kuwaje, ndo tutajua hapa amechukua makombe yote ama hajachukua. Lakini hao siwezi kuwazuia kuongea kwa sababu wameona timu yao kweli imejengeka vizuri, lakini hawawezi kuchukua makombe yote. Sababu ukisema kwa mfano kauli yao wanasema wanachukua, wanatangaza ligi, wanatangaza kombe kwenye nani michuano raundi ya kwanza tu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ina maana ucheze wewe tu, wengine wacheze, ndio utangaza ubingwa. Kwa hiyo hayo maneno tu.
Shukrani sana brother.
Asante sana.